Tunaosha wapi? Mr. Gari inaoshwa wapi?
Oh yeah. Gosh. Michelle. Is this you're Michelle, right?
Na inajua.
Number one
5 minutes remaining.
Kami nikakwambia soma.
Remaining.
Michelle, Michelle, si ni nini tu?
Zi. Supervisor atatupata na invigilator, tulia manzi.
Michelle, tulisema utanisaidia ni KCSE.
Zi, zi.
Bring your papers tafadhali.
Michelle, nakwambiaje mimi sina nini?
Hapa najua napata A minor. Guy ya KCSE ilikuwa rahisi. KCSE ilikuwa rahisi.
Ai, ni wewe. Oh my God, unafanya nini hapa?
Ni mimi. Eh?
Is there a calamity?
Ah, na niko self employment.
Ehe. Ati self-employment.
Mimi unajua sipendi kuwa employed, so nilijiemploy.
Uliniambia KCSE umeclear, ati umepata A. Kwani what happened?
Nilipata A, nikaenda university nikamaliza. Mi ni PhD holder, niko na degree na kila kitu, but nikaamua siwezi kaa kwa maofisi na hiyo si kazi yangu. So ikabidi nimekuja kujiemploy hapa hivi.
Oh, okay, okay.
Hata niliwaambia in fact wacheni, wacha nijiandike kazi kwa sababu sitaki mteseke. Sasa nikakuja nikajiandika kazi like ka machine, ka wash machine.
So you're going to wash my car.
Yeah, mimi ndio naenda kuoshia car.
Okay, ni sawa basi. Let me give you the keys and you handle it with care.
Ni sawa.
Acha kushika gari yangu wewe.
Sawa.
Acha nikunini. Uoshe vizuri sawa?
Okay. Sawa, sawa boss.
Ah, hapana, aki no. Scrub with them steel wire ama sijui ni them steel wool.
Boss, si steel wire.
You wash it vizuri.
Hii si steel wool.
Osha polepole. Wewe uko na hii, kuna gari kama hii?
Sina.
Exactly the point.
Sawa.
Unaona maisha yako yote kama unaweza pata gari kama hii?
Sioni.
Exactly the point. So ioshe vizuri, pole pole.
Sawa, pole.
Take your time.
Boss, nimemaliza.
Them distance, them distance. Are you a car owner?
Hapana.
Exactly the point. Anyway, ni how much?
Itakuwa 500 pekee.
500 pekee, it's okay. But naweza kutumia kakitu at least ujioshe. Isikuwe tu unaosha gari pekee. You get my point?
Nijioshe.
Eh, si hadi you can see yourself.
Ni sawa.
Unaweza jiona, si ndio?
Ni sawa.
Eh, sawa. Lakini Michelle, nakumbuka zile enzi. Unakumbuka ukininyima mwa Kenya? Eh?
Hizo zilikuwa
But I don't keep grudges mimi. I don't keep them grudges. Yeah, anyway, sibaki fiti. Yeah, shikilia tu hapo. Shikilia tu hapo.
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
Ah. People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
Video, video.
video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko BS, B, niko nani aliandika hii?
Biased, biased, biased.
Nani aliandika hii? Hmm? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, je, wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Muhula,
one term,
muhula mmoja.
muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gas, tear. Back to back, back to back.
oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia, tutafunga.
Na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache.
Curfew,
Kafyu. Tutaweka kafyu.
Lakini Mama Idi Amini,
Ngoja kwa umenitaje wewe?
Lakini Mama Idi Amini,
Hey, tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Huyu Akoth anajifanya yeye ni mjanja, siwezi mfuata. Nadhani sina ChatGPT ama ndio chat GPS. Compass direction. Yawa. Ule si ni Akoth. Na amejana anaguzwa na mwanaume. Na anavuta bangi. Maadhi nego yawa Akoth naenda kuua huyu na ua. Akoth unajifanya mjanja. Akoth! Akoth anajifanya mjanja. Kai. Nadhani yeye ndio Hapa sasa mtu anaanguka aje hawa.
Mamangu, mama.
Akoth nakuua. Akoth eh. Akoth unaua mzazi. Akoth umeniangusha, umenirusha, si ndio? Unataka kuniua. Hmm? Akoth
Ah, acha tu nikwambie ukweli. Naongea mama, usichukue kiboko sawa, naongea.
Akoth unavuta bangi.
Eh? Si bangi.
Ama zangu zimeshika ya yako so yawa.
Hii ni uchafu tunachoma. Ni uchafu wenye tumetoa kwa hii river.
Si bangi ni nini? Sioni, mimi sioni, si ndio?
Sasa kuna kitu tulikuwa tunafanya, tunajaribu kufanya mazingira, environment ikuwe safi. So my youth tumecome together ku ensure the environment is clean. Tumetoa uchafu yote kwa hizi mariver, alafu pia kuna watu wana build magabions pale hivyo, ndio Nairobi ikuwe safi, river zote zikuwe safi. Si bangi mam, na si wanaume.
Oh, ni environment mnasafisha?
I swear mam, ukitaka hata unaweza uliza hata wale wanisaidie. Mama, kuna bangi mimi natumia.
Na sasa mbona ulikuwa unanificha? Si ungeniambia tu tukiwa kwa nyumba, mama, naenda kusafisha environment na other youths.
Eh, ni mazingira tunasafisha. Our environment should be clean just like us. Si ndio hii mama, uone imeandikwa Nairobi River. Si unaona nafanya na watu wa Nairobi River ku make sure rivers ni safi.
Naona hii river iko safi sana. Hii ni kazi yenu.
Eh, hakuna kitu mbaya ina happen.
Lakini nilizaa mtoto hardworking. Kama hii ni kazi yenu, you are very hardworking my daughter. Next time unaniambia mapema naacha kukua na manini. Sasa unaogopa ogopa, nimedhani hata unavuta bangi na jonte. Unajua watu wa jonte sawa, jonte skevo, veko. Siwaoni vizuri. Sawa basi mama, ukimaliza kuja kwa nyumba nimekupikia. Sasa mimi niko kwa nyumba nakuwa na stress, nadhani mtoto wangu anavuta bangi, kumbe yeye amekuja kusafisha environment. Ya wako, ako tunarudi aje?
As a matter of fact nalala hapa siku mbili. Ebu.
As who? Hiyo kuzia sijui mwenye sijui kisima sijui apangi foleni sijui apangi line usiniletee hapa, unasikia?
Si ufungue. Fanya hapo usikii. Ni nini?
Lydia. Ngoja, nini unataka kunivunjia mlango?
Kwani usikii nikigonga mlango?
Eh, na ako wapi mtoto?
Na Julie nipigie simu ukitisha mtoto, lakini lazima nikuje nijue anakula nini na analala wapi.
Kwani mimi si mzazi? Kwani mimi siwezi jua mahali mtoto wangu analala na mahali anakula? Na kama ni hivyo si ungekuja na yeye, ukishaangalia unamwacha hapo.
Nimekuja nilale hapa kwanza nijue kama uko na majini kwa hii nyumba.
Ati?
Eh, as a matter of fact nalala hapa siku mbili. Ebu.
As who? Eh? As who? Bebu ni nani?
Huyu ndio ule nilikuwa nakwambia.
Ah, ni huyu hapa.
Eh.
Nakana tu hasira na makelele. Ndio ule anashindanga amekupigia pigia simu akikutext text.
Eh.
Anyways, mimi ndio the new person. Yako ilikuwa short term, yangu ni full time. Na nimekuja kukuambia kuna rules and regulations zenye lazima utafuata. First of all, hakuna kupigia pigia mtu wangu simu ovyo ovyo. Utachukua namba yangu kutoka kwake. Babe, utampea ama nimpatie?
Ah, nitampea.
Utakuwa unanipigia kutaka kumuona. Second of all, mtoi before afike hapa, lazima unipigie simu juu atakosha kupea namba yangu, uniambie naleta mtoto akuje aone babake.
Mtoto wa nani?
Si huyo mtoto, si mtoto wenu ama ni mtoto wangu? Si ni wenu?
Mm.
Alafu huyo mtoto akikuja, cause mimi sio the mother that stepped in.
Sikia hizi rules.
Mimi tu ni the mother who is there to help. So akikuja akuje na house girl wenye atamsaidia kufanya vitu zake. Ingine, usijaribu na usiwahi kwa maisha yako kumpigia kelele, kumshautia, kumpigia nduru, kumtext na masira, wacha. Hiyo ni kazi yangu. Yaani wewe unafanya mtu wangu anakuwa na madepression. Mimi nilikuja kupendwa, unasikia? Sikuja hapa kugeuzwa therapist, nimekuja kupewa mapenzi. Una get? Na ukitaka kumuongelesha, ongea na mimi kwanza, uniambie hi, I want to talk to my man. See my man, like your man, like my man, like your man, una get? Hata nilikuwa nimesahau kukuambia before ufike hapa, Una pale kwa gate kwa watchman, andika jina yako, register, weka ID number, kila kitu na house unakuja, alafu unaambia huyo msee wa watchman anipigie simu, unataka kuona mpenzi wangu. Hiyo upuzi ya sijui mwenye sijui kisima, sijui apangi foleni, sijui apangi line, usiniletee hapa, unasikia? Ni hayo tu kwa sasa. Alafu sasa juu ya hiyo story, si tunaweza meet mimi na wewe tuende hata brunch, we have some coffee, ukiniambia dislike zake na malike zake, ex mgani nafaa kuogopa. Una get?
Unaweza kuchizi wewe.
Cheki.
Wacha nikwambie wewe. Haya.
Kwani amekasirika tena? Si I thought alikuwa na Ako sawa?
Hivyo ikuja. Yako sawa.
Hata jam.
Pwangu.
5 minutes remaining. I shall be back, eh? Okay.
Kai Kami. Kami uko na textbook? Sina. Hata ukicheat hauwezi patikana. Walai. Walai sitapatikana.
Haya, Michelle, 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 kama you are, kuja, kuja vile uko hivyo, kuja na hiyo karatasi, kuja. Harakisha Michelle, kuja na hiyo karatasi. In fact, wacha nikuje hapo ndani. Karatasi, kuja na hiyo karatasi vile iko hivyo, kuja harakisha staff room. Staff room Michelle. Eh, nyinyi ndio mnasumbua shule, eh? Nyinyi ndio mnafanya siwezi kufanya.
Sijawaambia, unaona huu tipi fulani? Imagine boyfriend yake ni makanga.
Haya, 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 haya. Wewe, wewe, Michelle, Michelle, Michelle Joyce, toka nje. Toka nje, toka nje. Wewe ndio unajua kubamba watu class, eh?
Hai, kila
Hata harakisha, harakisha.
Kila mtu amekaa kwa loka
Na hata hujamaliza kulipa school fees. Toka, toka, toka.
Azwa, acha nikimbie hivyo choo. Ah.
Yes, class, class, roll call. Haya, tuanze, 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 tuanze. Tuanze. Kila mtu anasema. 6, si ndio? 6.
7.
Ah, umetoka wapi? 7 kitu gani?
Nilikuwa
Where were you? Where were you? Choo gani? Michelle choo gani? Michelle Joyce umesumbua sana hii shule, tuende. Staff room, staff room. Wewe shut up.
Sasa basi niko na liver cirrhosis.
Staff room.
Niko choo.
Aye, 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 nikizima washa buda cheza na alo maguys, mimi niliwaambia msniki muende funky kama mimi mkajifanya wanabe ati mko form 4. Anyway, nimetumwa na Lei hapa hivi. Kamibi, umesalimiwa na chali yako Alena na boys anasema big up sana, we ni mnoma. Samantha umesalimiwa na chali yako Rapogi. Eh, wewe ulikuwa unafightiwa si Rapogi sitaranganya. Anyways, nikamwambia you are not all that, I'm that that. Anyway, Karo, huyu kijana wako wa form 1 naye achokangi. Umesalimiwa na Jose wa sijui Onsiongo boys. Anyway, hiyo ni usu. Guys, leo kulikuwa fire. Maboys walikuwa hapo hivyo. Tulikuwa na compare nikaimba ile wimbo ya ikizima washa buda. Wewe, ilikuwa mbaya.
Sawa msanii, sawa msanii, songa huko. Songa huko, wewe ndio unajua kuimba eh? Bibi ya jua kali. Songa, songa, songa huko. Ni toka nje, toka nje, toka nje. Toa kichwa wewe.
Sasa kwani mbona unanichukianga lakini why do you hate me that much?
Wewe, wewe. Nje, staff room, staff room.
Samantha.